Narudia tena, utasema huo ujauzito ni wa nani? Hautasema?
Mr. Misifa. This is a Dully Sykes. Broke, broke.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu.
Sesi, mdogo wangu, vipi kuhusu lile swala tulilozungumza? Umeshamwambia mama?
Ndio, nilimwambia, lakini alikataa na akaniambia kuwa hataki kusikia habari za kutoa mimba, na sio mama tu, hata baba.
Lakini nakuonea sana huruma, yaani laiti kama mngejua ni mangapi nimepitia, yaani ungejua ugumu wa kulea mimba ukiwa peke yako ni ngumu sana Sesi. Yaani wangejua wangekuacha ukatoa hiyo mimba. Sesi, hebu jaribu kukaa ukazungumza na mama tena ili muitoe hiyo mimba. Yaani naumia kukumbuka kwamba nilichokipitia na ambacho nakipitia wakati nabeba mimba mpaka najifungua mpaka hivi sasa ni kigumu, mdogo wangu. Jaribu kuzungumza na mama mtoe ujauzito. Ni kweli kutoa mimba ni dhambi na ni mbaya pia najua, lakini laiti mngejua ugumu wa kulea mimba hivyo na kuitoa mimba, yaani bora kutoa mimba, yaani bora mkae mfikirie, lakini kama hamtaki kutoa mimba basi.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu.
Kwangu mimi haujashindikana. Sasa leo utasema ukweli. Sogea. Eh? Nikufanye lakini wewe mtoto eh? Mimi nahangaika kwa sababu yako wewe mtoto. Wewe bado mdogo sana kwangu. Huo ujeuri bado hujaufikia. Umesikia? Wewe sio kunishinda mimi wewe. Nimekwambiaje? Nimekwambia garagara usizunguluke. Garagara. Mbuzi mmoja wewe. Kutafuta wanaume na kubeba mimba unaweza, si ndio? Kugaragara hapa chini huwezi. Sogea hapa. Sogea hapa. Utasema huo ujauzito ni wa nani hautasema? Narudia tena, utasema huo ujauzito ni wa nani hautasema? Nishindane na wewe. Nataka leo nishindane na wewe. Hauwezi kunipa mateso niko leo mji, umesikia? Hauwezi kunisumbua. Nimesema garagara chini. Sogea hapa. Hivi wewe unagaragara unacheza? Eh? Unagaragara au unacheza wewe mtoto? Mimi sio mpumbavu, sawa? Kukuhangaikia mtu mmoja. Utasema leo. Nasema sisi leo utazungumza. Wewe si ni mjeuri? Umeshindikana, si ndio? Sogea hapa wewe. Wewe mtoto.
Mama Sesi.
Alafu baby.
Yeah.
Kuna issue nimekumbuka.
Issue gani tena?
Nataka ufuatilie swala la Bravo na Sesi kuhusiana na mimba ili tupate uhakika kama kweli Bravo kampa mimba Sesi. Maana dada yake Bravo ni rafiki yangu mimi na linaniuma sana. Mimi nina wasiwasi kama Bravo sio mhusika wa mimba. Nakuamini sana mpenzi wangu, kwa vile wewe ni mwalimu wake na Sesi, ukimbana vizuri atakwambia vizuri ile mimba ni ya nani.
Usijali baby, kwa jinsi ninavyokubali mtoto show, hii swala nitalifuatilia. Alafu okay, juzi nimeona na Sesi nikajaribu kumhojihoji juu ya hili swala kama lina utata hivi, sababu alionekana ni mtu ambaye ana wasiwasi sana. Ila sasa kuna haya mawili, yawezekana anampenda Bravo, aidha kuna jambo liko nyuma ya pazia linafukuta. Ila kwa sababu unanijua bebi wako, eh? Mr. Misifa. This is a Dully Sykes. Broke, broke. This is a Dully Sykes. Jamani, Dully Sykes na balaa. Hii imeisha.
Mshenzi ni mchezo mtoto mbwa nini? Mbwa. Eh? Una akili wewe? Nakuuliza, una akili? Una akili? Una akili mchezo wewe? Eh? Unawezaje kumpiga mtoto kama vile? Unapiga mtoto kama mbwa. Yule ni mbwa au ni mtoto? Nakuuliza, ni mbwa ni mtoto? Hivyo ni mama gani? Mama gani mshenzi hivyo? Mama gani una huruma na mwanao mshenzi wewe? Yaani mama Sesi unaweza kumgaragaza mtoto kwenye matope, anakuwa kama mbwa unachezea, au mtoto anachezea mtoto kwenye matope. Kwani mbwa ni? Mama Sesi, nitakuja nikupiga nikuue mshenzi wewe. Na wewe nikuua mbwa wewe. Mshenzi kabisa wewe. Unanitia kichefuchefu. Unanichafua Mama Sesi. Unanifanya natamani tu nikunyonge, nikuue, nikupoteze hata ushahidi usionekane mbwa. Una akili? Wewe ni mama gani? Mama ambaye huwezi kuwa na huruma na mtoto wako. Halafu unamgaragaza vile, unajua yuko kwenye hali gani? Mjamzito unampiga. Wa mbwa nini? Eh?
Niache, niache. Chini ya pua nakwambia uniache. Hivi una akili kweli wewe? Ah? Nakuuliza una akili? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naomba ukae ujue hili nalolizungumza leo hapa. Chini ya pua naomba uwe na mipaka na familia yangu. Naomba uwe na mipaka na mwanangu. Umesikia? Yule ni mtoto wangu mimi. Hakuhusu hata kidogo. Unajua nimempataje? Eh? Unajua nimempataje mimi huyo mtoto? Naomba uniache. Naomba uniache. Yule ni mwanangu. Umenioa, umenikuta na ule mtoto. Unajua nimempataje? Kumkanya au kumfundisha ni jukumu langu na sio jukumu lako wewe. Sijui unanielewa? Tena narudia tena, wewe hauhusiani kabisa na Sesi, na ukome kuanzia leo kuingilia kesi ya mwanangu na mimi.
Hebu kaa kimya, kaa kimya mbwa, kaa kimya. Nimekuoa ndio, sio mwanangu. Nakubali sio damu yangu. Lakini umemleta sasa ni mdogo, nimemlea mpaka amefikia umri huo. Ninyamanze.
Mtesa nyamanze. Mshenzi nini? Nikuonyesha mbwa wewe. Mbona naona kama unanichukulia poa? Unachukulia baridi baridi, si ndio? Unachukulia baridi. Unachukulia baridi na kuuliza. Unaniambia sasa sio damu yangu. Ndio nakubali sio damu yangu, lakini nimemlea mpaka afikia umri ule. Lakini sasa nahusika naye kwa sababu nimemlea mwenyewe. Shenzi ni.
Hivi unajielewa? Unaelewa unachokizungumza? Wewe umelea, lakini mimi nimeumwa uchungu. Kwa hiyo mimi ndo na uchungu naye na sio wewe. Tena nakupa onyo. Narudia tena na tena. Sitaki uingilie kesi yangu mimi na mwanangu.
Shenzi, mbwa, kenge.
Ni kweli walimkamata. Lakini baada ya kumkamata inasemekana alikimbia. Ila kama mdogo wako anahusika na ujauzito wa binti yangu, hakika sitamsamehe. Sitafurahishwa kabisa kumuona Bravo anazagaa mitaani wakati binti yangu anateseka. Sijui unanielewa? Na nina hakika serikali ina mkono mrefu. Haiwezi kuruhusu kabisa kumuona Bravo anazagaa mtaani na ndio ametenda kitendo kikubwa kama hicho. Naamini kabisa atakamatwa na atanyea ndoo miaka 30.
Hivi unajisikia unachokizungumza? Inawezekanaje mdogo wangu asiwepo jela? Wakati ile siku wanamkamata na mimi nilikuwepo. Aha, hapo sasa nimeelewa kitu. Ndio maana jana nilikutana na askari nikamwomba kuenda kuonana na mdogo wangu. Alikataa, alisema sina uwezo wa kuonana naye. Isije kama mnatengeneza mpango. Sasa sikia nikwambie. Kama mnatengeneza mpango, kikimkuta kitu chochote mdogo wangu, ni mimi na wewe, itamwagika damu yako. Na hiyo siku utagundua kwa nini Dasa aliniita Maria Mtetema.
Dada. Dada. Dada.
Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani, upepo wavuma pole ukibeba tabasamu lililopotea. Kimya cha moyo wangu hakitapata amani.
Mama Sesi, bila shaka unitambui. Mimi ndo mwalimu JJ, mwalimu wake na Sesi mpya.
Nashukuru sana kufahamu mwalimu. Karibu.
Asante sana. Bila shaka taarifa zangu unazo kutoka kwa Madam Tina, eh?
Bila kutoarisha muda, ujio wangu kama alivyokuambia Mwalimu Tina, napambania swala la Sesi ili nione ni jinsi gani atarudi shuleni. Hili swala limekaa sehemu nyeti sana katika Wizara ya Elimu, na kama unavyojua sisi walimu maprofessional kama mimi ni adimu sana hapa nchini. Tuko watatu, na ndio maana Madam Tina ameenda kusomea professional kama yangu. Sijui unanielewa Mama Sesi? Hivyo basi kwa imani ndo nayo hili swala talipambania mpaka nihakikishe Sesi anarudi shuleni. Lakini katika Wizara ya Elimu kama unavyotambua, mkono mtupu haulambwi. Na kama haulambwi, inabidi tufanye mazingira chochote kitu kuhakikisha Sesi anarudi tena shuleni. Hivyo basi sijui Mama Sesi umejiandaaje juu ya hili swala.
Hamna shida mwalimu. Nina shamba langu huko bondeni, nimeliandaa kabisa kwa ajili ya Sesi. Nategemea niliuze siku mbili tatu hizi ili nisimamie kesi ya mwanangu.
Shamba? Unahisi hilo shamba linaweza likafika thamani ambayo ya, kwa sababu hii swala la Sesi inaweza likakosti gharama yake kama milioni 5 na kuendelea.
Milioni 5?
Yeah. Lakini kama unahisi thamani ya hilo shamba linaweza kufika milioni 5, it is okay. Ila kama unahisi iko chini hapo, tuangalie plan B. Tunafanyaje kuhakikisha Sesi anarudi darasani? Na plan B yangu iko hivi. Kwa sababu hili swala nalivalia njuga, mimi kama Mwalimu Jeje niko lazi nikatwe mshahara wangu wa mwaka mzima, ila nihakikishe Sesi anarudi darasani. Sijui unanielewa?
Asante sana mwalimu. Ni kweli kabisa Madam Tina hakukosea kunikabidhi kwenye mikono yako. Unaonekana mtu mwema sana. Nitashukuru sana mwalimu.
Okay. Ila jitahidi basi. Tengeneza mazingira. Yaani kuna vitu tunasema upartner. Hapa upartner unahusika hapa Mama Sesi, upartner. Ila kama namna gani jinsi gani unaweza ukanibless tu tukawa mapartner, eh? Tu Uganda tu Singida. Yaani namaanisha Walimalizeti FC au wafugaji wa punda. Sijui unanielewa? Mama Sesi bwana, una vitu vyangu. Jiongeze.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho.
Hivi ni kwa nini unaona mimi sina akili? Eh? Ni kwa nini unaniona mimi sina akili Sesi? Umenidanganya mimi, ukaona haitoshi, mpaka serikali umeidanganya. Sasa mimi leo nataka nikufundishe adabu, ujue kwamba mimi ni mama yako, nimekulea. Utaniambia leo wewe. Wewe. Shenzi kabisa. Ninakusamea vipi? Eh? Ninakusamea vipi Sesi? Wakati wewe hutaki kuunga ushirikiano na mimi. Eh? Mbona huna akili hata kidogo wewe? Hichi kichwa chako mimi nikifanya nini Sesi? Eh? Yaani nakuvumilia nachoka. Nimekuvumilia nachoka Sesi. Hutaki kuunga ushirikiano na mimi.
Sawa? Unanidanganya mimi kuniona sina akili. Unaona raha navyodhalilika hapa mtaani, si ndio? Unaona raha nakuuliza sasa nitakuumiza leo, nitakuumiza. Sasa mimi leo utaniambia. Sesi leo utazungumza. Naona wewe umeshindikana. Laiti ungejua unavyonikera Sesi. Kwanza wewe ndio umesababisha ugomvi humu ndani. Hii mimba yako imeleta matatizo makubwa sana mimi kwangu. Kila siku babako ananizungumzia mimi kuhusu ujauzito. Kabla ya kushika hiyo mimba mimi nilikuwa na amani na mume wangu humu ndani, lakini hiyo mimba imekuwa chachu ya maisha yangu. Yaani unanitia uchungu we mtoto. Unanitia uchungu Sesi. Yaani laiti ungejua kwamba wewe sio mwe.